Sekta ya kilimo ichukue tafsiri asilia. Tafsiri asilia ya kilimo ni crops, animal husbandry, livestock, poultry, aquaculture, pisciculture na forest. Haya yote yanakwenda pamoja. Tulizungumza na nilizungumza waziwazi kwamba hapa tukipachukua vizuri tunaweza kupata pato kwenye sehemu hizi inayofikia dola bilioni 12 za kuagiza nje. Bila kusahau kwamba hii kilimo kwa mapana yake ndiyo inatuwezesha kuwalisha Watanzania au kupata chakula mwaka mzima na tukaweza kuexport nje. Profesa, na kuelekeza taratibu, unajua kama unatamani kwenda kusoma PhD, profesa lazima umshughulikie taratibu, anaweza kalipiza. Lakini tukiyashikiliza vizuri na hizo KPI hapa una uhakika wa kupata bilioni 12, na nilizungumza kwenye bajeti za kisekta. Sasa nizungumzie swala la mkazo katika maendeleo vijijini. Na nimefurahishwa na matamko ya Mheshimiwa Waziri wa Mipango. Anasema anakwenda kukazia ujenzi au uhamasishaji wa viwanda vidogo vidogo. Mimi nawaomba Watanzania msahau vyerahani. Nyie katika viwanda vidogo vidogo vyerahani ondoka, kwa sababu watu wengi unyanyapaa wao ni pale vyerahani vidogo vyerahani kwamba ni kiwanda. Lakini niwaambie viwanda vidogo ni shule. Huwezi kutoka hapa hujawahi kumiliki kiwanda ukapata kiwanda cha bilioni 10 ukakiendesha, haiwezekani. Ni utamaduni isekacha. Kwa hiyo tunapokwenda kujenga viwanda vidogo vijijini, maana yake tunajenga utamaduni watu wetu miaka ijayo waweze kuwa na utamaduni wa viwanda. Lakini jambo kingine, tunapojenga viwanda vidogo vijijini, tunawaritaini wananchi vijijini na kupunguza tabia ya watu kuhamia mijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, alisema Profesa Nduru kwamba kijijini ukishaweka umeme, ukaweka barabara za TARURA, panapendeka, lovable. Na pakisha kuwa lovable, panakuwa livable. Vitu vizuri viko vijijini. TARURA ameshafika, shule zimeshafika, VETA zimefika, unakuja mjini kutafuta nini? Ugongwe na gari. Kwa hiyo naomba tuweke viwanda, mambo yote yaweze kuishia vijijini.